Grover Cleveland ni rais wa Marekani aliyedumu katika nafasi hiyo kwa muda wa mihula miwili kuanzia miaka ya 1885 hadi 1889 na 1893 hadi 1897. Inaelezwa kuwa ni mtu aliyeweka historia duniani kwa kukutana na mkewe muda mfupi tu baada ya kuzaliwa. Hatujui kama ni kweli alikusudia awe mke wake au ni katika pilikapilika za maisha na kujichanganya akakuta ameshamuoa binti yake. Historia inaeleza kuwa Rais Cleveland alikuwa na rafiki yake wa karibu sana aliyefahamika kwa jina la Oscar Folsom. Cleveland na Folsom walishibana na walishirikiana katika mambo mbalimbali hadi kifo cha rafiki yake huyo mnamo mwaka 1875. Cleveland aliamua kumchukua mtoto wa rafiki yake huyo na kumlea kama mzazi wake sambamba na kumsimamia katika masomo yake. Dunia haina siri. Hivi ndivyo unavyoweza kusema kwa kilichojiri baadaye. Tetesi zilianza kusambaa nchini Marekani juu ya uhusiano wa kimapenzi baina ya Rais Cleveland na mtoto huyo ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 11. Hata hivyo alikuja kumwoa binti huyo na kuvunja rekodi ya kuwa mke wa rais wa kwanza wa Marekani aliye na umri mdogo katika historia ya nchi hiyo ya Marekani. Hii ni kwa sababu Frances Folsom Cleveland Preston aliingia katika ikulu ya Marekani kama mke wa rais wa nchi hiyo akiwa na umri wa miaka 21. Hata hivyo, historia inaeleza kuwa binti Frances Folsom alikuwa mrembo kweli kweli kama anavyoweza kuonekana katika picha zake. Hivyo wanaume wengi wenye uchu walimmezea mate kila alipokuwa akipita. Walitamani kuwa Rais Cleveland ili nao wafurahie penzi la mrembo huyo wakati haikuwezekana. Cleveland alifariki mwaka 1908 na mwanamke huyo ambaye hadhi iligeuka kutoka kuwa mke hadi mjane aliendelea kubaki Princeton, New Jersey. Mnamo Februari 10 mwaka 1913, mjane huyo alitimiza miaka 48, ndipo alipoolewa na mhadhiri wa chuo kikuu cha Wells. Ndoa hiyo ilimfanya kuweka historia ya kuwa mke pekee wa Marekani aliyebahatika kuolewa kwa mara ya pili huko nchini Marekani. Kwa stori nyingine kali kama hizi, endelea kuwa pamoja nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital na subscribe kama haujafanya hivyo, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.